Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo, na wewe ambaye unaendelea kujifunza siri za ufalme wa mbinguni kupitia Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika mwendelezo wa somo letu zuri linaloenda kwa kichwa cha habari ujumbe wa siku za mwisho, na ni Bwana Yesu anatupa ujumbe kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya Wakristo, lakini pia na kwa wasio Wakristo, ili ikiwezekana watu wote wawe wake, liwe kundi moja na mchungaji mmoja. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua chaneli yetu, chaneli yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni mahususi kwa ajili ya Injili, lakini pia na ushuhuda. Ndio maana tukakusihi, ikiwa una ushuhuda wa maisha yako halisi, Bwana ametenda, pengine ulipita katika mazingira fulani, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yako, basi tunakukaribisha sana, wasiliana nasi popote uliko, ili wakati tunaendelea na ushuhudiaji au uinjilishaji, na wewe pia ushiriki pamoja nasi kumtumikia Mungu kwa njia ya kumshuhudia matendo makuu ambayo amekutendea. Ni mwalike Roho Mtakatifu ili niweze kuleta lile ambalo Bwana ametupa kwa ajili ya siku ya leo. Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mfalme wa mbingu na nchi, tunasema asante kwa ajili ya zawadi ya uhai ambayo Bwana Yesu umeendelea kunipa mimi na mtazamaji na mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo kupitia channel hii. Tunajikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, nikumbushe, nipe kunena sawa sawa na vile ambavyo Roho Mtakatifu umekusudia ni nene, na kwa kupitia maisha halisi, ushuhuda halisi, nisiongeze wala kupungua wala kusahau lolote. Bwana Yesu, ninajikabidhi kwako, nitumie sasa kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo ninao ujumbe mfupi sana ambao ujumbe huu ulikuwa ndani yangu kwa miaka mingi, lakini sikujua nitaufikisha kwa namna gani, lakini kwa majira na nyakati haya imempendeza Bwana nipate kuwafikishia watu wote, hasa hasa ndugu zangu wa Katoliki. Naomba unisikilize sana. Na wewe unayenisikiliza, inawezekana ukawa pengine ni Mkatoliki au la, lakini ninakusihi ujione mdeni kabisa kushare video hii kwa ndugu zangu wengi wa Katoliki. Sio kwa ajili ya kufedhehesha, sio kwa ajili ya kutukanana, lakini nitakileta kile ambacho Bwana aliniambia. Na kwa kuwa kimekaa ndani ya ufahamu wangu kwa miaka mingi, Bwana hakuacha nisahau mpaka wakati na majira ambayo nina uwezo wa kukileta kwako. Basi ninakileta kwako, na mimi ninakusihi, ikiwezekana wawezesha, si utatumia mbinu gani, lakini ikiwezekana Mkatoliki yeyote ambaye bado yuko hai akutane na huu ujumbe. Haijalishi nafasi yako, pengine ni kiongozi katika imani ya Kikatoliki, pengine ni mshirika wa kawaida, lakini huu ujumbe ni kwa ajili ya kila mmoja. Halafu kila mmoja Roho Mtakatifu atamuongoza kufanya maamuzi. Ni jambo la msingi, ninakusihi chagua vema ili ukaurithi ufalme wa mbinguni. Kwa ujumbe wetu, ujumbe wangu ambao leo Bwana amenipa na amenipa msukumo wa kuleta kwako, umepewa kichwa cha habari mambo makubwa matatu ambayo Bwana Yesu aliniambia mara tu baada ya kuinuka kutoka katika kuabudu au kubusu msalaba mkuu. Kama ni mfuatiliaji wa chaneli yetu, basi katika video zilizotangulia nilileta ushuhuda wa maisha yangu binafsi, na kama haujasikiliza basi unaweza ukaandika kwenye hii channel, andika nalikuwa Mkatoliki lakini Bwana alinilazimisha niondoke na kuniongoza katika njia aliyoipenda yeye. Kwa nalishuhudia, ule ni ushuhuda halisi wa maisha yangu. Ndio maana ninaweza nikarudia hata mara 100 na ukawa ule ule, kwa sababu ni maisha halisi niliyoyaishi. Kwa katika ule ushuhuda, kama ni mshuhudiaji, nilishuhudia. Na kwa leo nitakumbushia tu vipengele vichache ili uweze kunielewa vizuri.
Nalikuambia kwamba katika shule, katika kijiji nilikokulia, asilimia 99.99 tulikuwa ni watu wa imani ya Kikatoliki. Kwa hiyo mwaka 2001, nikiwa darasa la 6 walituletea kitu naita msalaba mkuu. Nikizungumza habari ya msalaba mkuu, ninaamini Wakatoliki wote watakuwa wananielewa vizuri. Ni wewe ambaye si Mkatoliki basi unaweza ukamuuliza Mkatoliki akakupa maelekezo ya kina. Lakini kwa utangulizi ni kwamba katika imani ya Kikatoliki kuna misalaba mingi mingi, lakini kuna mmoja aliyebuni sanamu kubwa ambayo hii inatembezwa labda kigango kwa kigango mpaka jumuiya na ukipenda hadi nyumbani kwako, ikiwa wewe ni mtu wa imani hiyo. Lakini sisi kwa kuanzia ile sanamu iliwekwa katika kanisa letu kwenye kigango chetu, na nilishuhudia hicho kigango kinaitwa kigango cha Kindimba Chini. Sasa hivi inajengwa parokia hapo mahali. Kwa hiyo shuleni ilipotolewa amri, wanafunzi wote tuliambiwa tuende kanisani, na tulipofika kwenye hilo eneo tunalotumia kwa ajili ya kuabudu, kama kawaida katekista akatupa utaratibu tujipange mmoja nyuma ya mwingine mpaka tunapokaribia altare. Kwa ukifika kwenye altare ambako ndiko ile sanamu tuliaminishwa ni sanamu ya Yesu imewekwa, basi utaenda kuabudu au utasujudu mbele hiyo sanamu. Kwa hiyo tulifuata huo utaratibu. Kwa hiyo ilipofika zamu yangu, nami nikafika, nikapiga magoti, nikasujudu mbele ya ile sanamu, nikabusu sehemu ya chini kwenye miguu ya ile sanamu, kwa akili yangu nikiamini kwa kufanya vile basi heshima na utukufu vinamfikia Yesu ambaye ndiye tumaini langu. Lakini mara tu baada ya kuinuka nikaisikia sauti. Hii sauti haikujitambulisha kwamba ndio sauti ya Bwana Yesu. Wala nilipojaribu kugeuka kuangalia sikuona dalili yoyote labda kusema huyu alikuwa ni Yesu Kristo. Lakini nilifika kutambua baadaye, kwa sababu hii sauti iliendelea kunifuata kwa miaka mingi. Tokea nikiwa darasa la 6 mpaka nikiwa form 3 naelekea form 4, hii sauti iliendelea kunifuatilia kwa sababu kuna mikasa ambayo kama ulifuatilia ushuhuda basi utakuwa unanielewa. Kila nilipokuwa ninakwenda au nikikosea, hii sauti ilikuwa inarudi kunikumbusha. Sasa mara tu baada ya kuinuka toka kwenye altar nilipokuwa nimepiga magoti altareni, nikasikia sauti ya upole sana ikiniambia mambo haya matatu ya ajabu ambayo sikuweza kuyasahau na sitaweza kuyasahau kamwe. Elewa kitu kimoja mwanadamu, ukifundishwa jambo na mwanadamu mwenzako wakati fulani unaweza usielewe ukasahau kwa haraka, lakini ikiwa ni Mungu au Yesu Kristo amekufundisha yeye mwenyewe, huwezi kusahau. Lile analokufundisha na ile picha yake au sauti yake inakaa ndani yako milele. Ndicho ambacho kilichonitokea. Kwa hiyo Bwana Yesu sauti ikasikika nyuma yangu kwa ikinipa maneno matatu ya ajabu ambayo sikuwa ninayafahamu na ningebaki kule basi nisingeyaelewa kamwe. Sauti ile ilisikika, ilikuwa ni sauti ya upole sana, ikasikika masikioni mwangu ikiniambia mambo haya matatu. Jambo la kwanza iliniambia unachokiabudu sio mimi Yesu, ambaye kwa akili yako na hata moyoni mwako unafikiri kwamba unaniabudu. Halafu jambo la pili, sauti ilinena ikaniambia, unachokiabudu sio mimi Yesu, ambaye kwa akili yako unafikiri unaniabudu. Halafu akaniambia, hapo unapoabudu mimi sipo. Ni sauti hii, baadaye nikatambua ni sauti ya Yesu. Ikaniambia jambo la pili, hapo unapoabudu mimi sipo. Sasa ninamaanisha nini? Ninamaanisha nikiwa katika imani yangu ile niliyokuwa ninaiabudu hadi dakika ile nikiwa ninaabudu, Yesu ananiambia yeye pale hayupo. Roho Mtakatifu anisaidie, anipe lugha ya kuweza kuongea ili hata asiyesoma aelewe Bwana Yesu alimaanisha nini na Na ndicho kilichopo hata sasa. Namaanisha mimi nilikuweko wakati ule, lakini toka wakati ule nilishindana na hii sauti kwa miaka isiyopungua 6 mpaka 7. Mwaka wa 7 ndio nikafika mahali nikanyosha mikono, kwa sababu ilikuwa tena haiwezekani kuendelea kushindana na ile sauti. Kwa hiyo Bwana Yesu akaniambia, hapo unapoabudu mimi sipo. Na sikuwa ninaabudu nje, na sikuwa ninaabudu katika imani nyingine. Kwa hiyo nilikuwa ninaabudu nikiwa katika imani yangu niliyoipenda sana, imani ya Kikatoliki. Kwa hiyo hili neno unaweza kuona ni sentensi fupi, lakini kwa wale walimu ni neno zito sana, ni neno gumu sana, kwa maana lina maana pana. Kwa kukusaidia tu ni hivi, ikiwa mimi nilikuwa Mkatoliki niliyebatizwa kwa mujibu wa imani ya Kikatoliki, niliyehudhuria jumuiya, niliyejitoa kutumikia. Wakati huo katika shuhuda nilisema nilikuwa ninajiandaa ili nikifika darasa la 7 nikafanye mitihani ya miito ili niende nikasomee upadri na baadaye niwe padri. Lakini vile vile ni Mkatoliki ambaye nilipokea komunyo na nikafuzu kupokea kipaimara. Sasa neno gumu linanijia, linaniambia hapo ulipo au katika hiyo imani na kuabudu, mimi Yesu, au kwa lugha nyingine nasema Mungu wa kweli hayupo, sipo. Halafu sauti ya tatu, au katika sauti ile ile, elekezo la tatu lilisema ondoka mahali hapo. Ondoka hapo unapoabudu. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu aliniambia nitoke katika imani ya Kikatoliki. Kwa hiyo kwa lugha pana sasa, kukusaidia wewe unayenisikiliza na kunitazama, ikiwa ni mmoja kati ya wateule utanielewa, lakini ikiwa ni roho ya upotevu hautanielewa na utaishia kukomenti matusi au kutetea dini. Nilikuambia pengine wewe unaweza leo ukatetea, lakini nilianza mimi, nilipenda dini yangu na nilijiapiza, nikasema yote atakayenijia na mabiblia Biblia yake sio okoka na nini, nilikuwa tayari kumkata mapanga. Kwa hiyo leo wewe tetea, lakini sikiliza aliyeanza kutetea kabla yako. Sijui umenizidi au nilikuzidi, lakini naomba unisikilize mpaka mwisho, kwa sababu sijafika hapa kwa ajili ya kufedhehesha imani ya mtu, sijafika hapa kwa ajili ya kutukana matusi imani ya mtu, la hasha. Lakini nimekuja nikuletee ujumbe ambao Bwana Yesu, sio watu wengi ambao Bwana Yesu anawatokea na anawaelekeza kwamba hapa unakosea, hapa unakosea, la hasha. Lakini kwa kuwa nilipata neema ya kusikia sauti, sijawahi kuona sura ya Yesu, lakini nilisikia sauti ambayo sauti hii baadaye nikaja nikaigundua kwamba ni sauti ya Yesu Kristo. Katika kama unafuatilia ushuhuda sehemu ya 3 na ya 4, baada ya kufanya dhambi usiku wa manane, asubuhi sauti ikaniambia, sasa kwa kuwa uliwahi kupita kwenye mikutano ya Injili ukasikia wengine wanahubiri sio walevi, wazinzi wataenda motoni, sauti ya ibilisi ikakufariji kwamba wewe sio mzinzi, sio mwizi, kwa hiyo hauna sababu ya kumwamini Yesu. Nikaondoka kwa madaha. Sasa ndio wakati wa kumpokea Yesu, wa kuniamini mimi. Ndio nikagundua yamkini sauti ya miaka yote ni sauti ya Yesu. Kwa hiyo sauti ikaniambia ondoka hapo mahali ulipo. Labda Mkristo na wewe ambaye hata kama si Mkristo lakini unatamani kujifunza na kunielewa, naomba nirejee haya maneno labda kwa kupita kidogo katika Biblia, kama tuna kwa kuwa Biblia haijapungukiwa kitu, ni wewe na mimi tu tunawezekana tumesoma lakini hatujaielewa. Lakini nijaribu kutumia lugha nyepesi kadiri Roho Mtakatifu atakavyoniwezesha kufafanua maana haya maneno matatu. Kwa nini Bwana Yesu aliniambia? Ni maneno magumu sana, magumu sana. Neno la kwanza aliniambia, unachokiabudu sio mimi Yesu.
au sio Mungu wa kweli. Kwa lugha ngumu kidogo, kwa kuwa mimi nalikuwa Mkatoliki, maana yake nikileta kwa Wakatoliki wenzangu ambao wameendelea kuwa Wakatoliki hata leo, elewa hivi, unachokiabudu wewe Mkatoliki sio Yesu wala sio Mungu wa kweli. Kwa naomba ulipokee hivyo na uelewe kwa upana wake. Kama mimi ilivyonisumbua kwa miaka 5 mpaka 7 nikishindana na hii sauti, kwa sababu moyoni mwangu niliaminishwa na nikaamini kwamba Ukatoliki ndio imani ya kweli, kanisa la kwanza, kanisa takatifu, kanisa la kweli na kanisa la mitume. Sasa hii sauti ilivyokuja kuniambia ikaleta shida kubwa kwenye akili yangu na hata moyoni mwangu. Kwa hiyo sikuweza kuelewa. Kwa hiyo inawezekana hata leo pengine umekanganywa kwa haya maneno matatu Bwana Yesu aliniambia, na leo hii nami naongea na wewe, na naomba uyapokee kama ya kwako, halafu jue utafanya maamuzi gani. Ukiamua kufa na tai shingoni ni wewe, ukiamua kufanya mabadiliko ni wewe. Lakini jambo la msingi ni hili ambalo Bwana amenihakikishia kwa miaka yote, sauti imenipa ujasiri wa kulisema hili neno ya kwamba unachokiabudu sio Yesu wala sio Mungu wa kweli. Labda nitumie mfano mdogo sana. Mimi nalipokuwa katika ile imani yangu, niliamini kwa akili zangu na upeo wangu mdogo kwamba nikitoa sadaka labda kwenye sanamu ya Mama Maria, kwa akili yangu nilikuwa ninafikiri ninamfurahisha Mungu. Nilipokuwa ninavaa rozari na pale nina sanamu nikaambiwa hii ni sanamu ya Yesu, kwa upeo wangu wa kufikiri nilifikiri nina Yesu, lakini vile vile nilifikiri kwamba lile tendo linamfurahisha Bwana Yesu. Na hata nilipoenda mbele ya sanamu ya Yesu, kwa akili yangu nilifikiri kwa kufanya vile, sifa, heshima na utukufu, ibada imemfikia Bwana Yesu huko aliko. Pengine mambo haya, akili hii, mawazo haya, fikra hizi bado ziko kwa maelfu ya Wakatoliki ambao ni ndugu zangu hata sasa. Kwa hiyo naomba nikusihi, flash kabisa hiyo idea. Elewa wazi, unapovaa rozari haumfurahishi Mungu. Na nilisema katika ule ushuhuda tulipokuwa tumevaa rozari, tulipo kwenye komunyo, kwa kweli hata kutembea kwetu tulikuwa tunatembea tunaangalia mahali pa kukanyaga, usije ukamkanyaga chura au jongoo. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tumepokea Roho Mtakatifu na tulijiona kwa kuvaa vile ninaye Yesu na ninatakiwa niishi maisha matakatifu, nimefunga mikono kwa hata pa kukanyaga, nikimkanyaga jongoo nikaona kwamba nafanya dhambi. Kwa kwenye ulimwengu, akili mwangu nilijiona kama vile ni mtakatifu, nina Yesu, niko karibu katikati ya dunia na mbingu. Kumbe kinyume chake ni sahihi, nilikuwa ninamtukana Bwana Yesu bila kujua. Ni matusi, ni dharau kubwa. Sikujua kama ninamkufuru Mungu kwa kufanya hivyo. Kuvaa msalaba hakuthibitishi Ukristo wako. Msalaba aliyosema Bwana Yesu sio msalaba wa kuvaa shingoni au wa kwenda kubusu mahali fulani, la hasha. Alimaanisha ujumla wa changamoto, magumu utakayokutana nayo kwa sababu tu umemwamini yeye. Huo ndio msalaba. Halafu lile wazo kufikiri, nilisema hata pia siku moja nikiwa nimepanga kwenye ile nyumba niliyokuwa nimepanga, mama mwenye nyumba alipotoka shambani pale kijijini kuliona zoezi la huu msalaba mkuu, na msalaba mwingine pia ulienda kupandwa katika mlima fulani. Wale watu wa Rwanda, kama hii barabara kuu, kama unaelekea Nyasa ya Litui, ukitoka maeneo fulani kulikuwa na bustani ya tajiri moja na ilikuwa inaitwa Villa Villa. Ukipandisha kama unaelekea mlima fulani inaitwa Kimalila, kabla kulikuwa na mlima walikuwa wameweka msalaba. Kwa mama mwenye nyumba akasema, akawa anaoga haraka, wenzake mwanzo unaenda hapa, anasema anaenda haraka kwenye kupanda msalaba, maana asije Yesu siku ile nikafa akaniuliza kwa nini hukuniabudu, wenzako siku ile walienda kuniweka kwenye mlimani kuniabudu mimi, wewe ulikaa nyumbani kwako, eti kisa ulikuwa unatoka shambani ulichoka. Maskini. Kumbe hata huyu naye anafikiri kwamba akienda kupiga magoti mbele ya Msalaba wenye sanamu aliyeaminishwa kwamba ni sanamu ya Yesu anamwabudu Yesu Kristo. La hasha, ni kumkufuru Yesu. Yaani ni afadhali asiabudu. Ndio maana nchini kwako pengine una wasanii wale ambao ni wenye tuna dunia inaitwa wasanii wakubwa, wengine hata sio Wakristo, wanavaa ile misalaba. Imetoka wapi? Katika video zilizotangulia tumeshuhudia vya kutosha. Lakini mimi niseme tu jambo moja, ukisoma Isaya 42, Isaya 42 mstari wake wa 8, elewa wazi kwamba Yesu Kristo au Mungu wetu hana uhusiano kabisa na sanamu yoyote. Hana ushirika kabisa, yaani anazichukia sanamu kuliko vitu vingine, na hana ushirikiano kabisa. Kwa hiyo usije ukafikiri unatoa sadaka kwenye sanamu, unatoa sadaka si unabusu sanamu kwamba Yesu anakufurahia. La hasha, unamkufuru, anachukia, ila kwa sababu ghadhabu yake imetulizwa ndio maana hakuabudu papo hapo. Isaya 42 mstari wa 8 anasema hivi: mimi Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Kwa tunapoimba nyimbo za kusifu na nini mbele ya sanamu, kufikiri sifa zinamfikia Yesu, si kweli. Unapotoa sadaka zako kupitia sanamu unafikiri zinamfikia Yesu, si kweli. Huyu Bwana hana ushirika na sanamu yoyote. Halafu pia kuvaa sanamu usifikiri ni utakatifu au unampendeza Mungu. Hapana, unamkufuru Mungu, unamtukana Mungu, maana Mungu ni roho. Mungu hajawahi kuwa sanamu hata siku moja. Kwa hiyo waliokengeuka, shetani akawakusanya, akawapofusha akili zao, ndipo akawapa wazo la kubadilisha utukufu wa Mungu kwa mfano wa sura ya mwanadamu, yani sanamu. Halafu akazisambaza hata leo watu wengine wanazivaa wao kwa akili zao ndogo, wanafikiri wanamwabudu Yesu Kristo, wanafikiri labda wanamfurahisha Yesu Kristo. Tutasoma kitabu cha Warumi, kisoma Warumi sura ile ya kwanza ule mstari wa 21, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu na ndege. Unaweza kuendelea. Kwa hiyo hao waliosoma sana, hao viongozi wetu waliosoma sana miaka 10 nao wamesoma habari ya dini, baadaye wakajiona wana elimu, wanajua kila kitu. Sasa kwa kujiona wana akili, wanajua kila kitu, shetani akatia giza kwenye mioyo yao, akawapumbaza, yani wakawa wapumbavu. Ndipo walipobadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya mwanadamu, yani kuchonga sanamu. Mungu amekataa toka wakati wa Agano la Kale, anasema usichonge sanamu kwa mfano wa kitu chochote kilichoko duniani, mbinguni, wala dunia, wala hapa, na kukiabudu au hata kukitumikia. Yaani ukisikia sanamu, hata kuibeba kutoka nyumba moja kuipeleka nyumba nyingine kiibada, tayari ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo usifikiri unamfurahisha Mungu. Kwa hiyo wewe unaendelea kuabudu hapo mahali kwenye sanamu yoyote, elewa haumwabudu Yesu Kristo wala haumwabudu Mungu wa kweli. Unamwabudu Mungu sanamu na utaenda kuchomwa moto. Hamna mtu anayepiga goti mbele ya sanamu atakayeingia mbinguni hata mmoja, hata mmoja. Naomba nirudie tena, usione upole, si maigizo na nini. Hakuna mwanadamu anayepiga goti mbele ya sanamu anayeingia mbinguni hata mmoja. Naomba nikusisitize sana wewe ambaye unatamani siku moja kuingia mbinguni. Ikiwa umevaa tu sanamu, umepiga goti mbele ya sanamu, umezimbia sanamu, umekesha eti tunamwabudu sanamu, neema imefunuliwa, la hasha. Umetoa sadaka mbele za sanamu, hautaingia mbinguni. Labda kwa maonyo haya na watumishi wengi wa Mungu, Bwana Yesu anawaleta leo hii nyakati za mwisho, wahubiri injili ya maandalio ya ukuja kwake, utabadilika, utatubu na kupokea neema ya wokovu. Lakini ukishupaza shingo, shupaza shingo. Jambo la pili, Bwana Yesu alisema hapo unapoabudu mimi, yeye hayupo. Ni kweli ukisoma Biblia, ukisoma kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza au Wakorinto wa pili, tukisoma Wakorinto wa pili sura ile ya 6, ukisoma kuanzia ule mstari wa Mstari tu wa 16. Ni kweli Yesu hapo mahali hayupo. Tusome kidogo Wakorinto wa pili sura ya 6 ule mstari wa 16 peke yake. Anasema hivi, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Sasa elewa sana wewe ambaye unajiita Mkristo, ni hivi, tunaposema hekalu la Mungu, tulisema katika masomo yaliyotangulia lina maana mbili: mwili wa Mkristo, halafu na jengo ambako Wakristo wanamwabudu Mungu wa kweli, Yesu Kristo peke yake. Sasa basi, mwili wa Mkristo haupatani na sanamu yoyote. Kwa ukimwona mtu amevaa sanamu akakwambia hii ni sanamu nimeivaa kwa sababu za kiimani au za kimila, wale wenzangu na mimi wanavaa wanavesha watoto zao vihirizi, wanasema ni kinga, ni ulinzi. Hizo zote ni sanamu, hivyo ni vinyago. Huo mwili sio hekalu la Roho Mtakatifu. Yesu hayuko tena ndani huyo mtu. Ukiona mtu amevaa sio anasema hii nimepewa kwenye dini, sio. Lakini vile vile ukiingia katika jengo la watu wanaotumia kuabudu, halafu ukakuta lina sanamu, aidha ni sanamu au picha, aidha wa kiongozi mwanzilishi wa hiyo imani, au zile picha tu za wapagani, miungu ya kipagani iliyoingia kwenye imani kwa kivuli cha picha za Yesu. Hata kama umekuta ile picha yule Muingereza Brian Deacon aliyeigiza kwa nani movie ya Yesu, au ukakuta sanamu, iwe ni sanamu ya kuchongwa hizi za plastiki, sio za udongo, sio za dhahabu, sanamu ya aina yoyote, ukamwambia hii ni sanamu ya Maria, hii ni sanamu ya Yesu, hii ni sanamu ya mtakatifu fulani, elewa wazi hilo jengo la ibada sio hekalu la Mungu wa kweli, ni hekalu la Mungu sanamu. Kama ilivyo katika nyakati za wenzetu, kulikuwa na Mungu Dagoni. Kwa hiyo kwenye mahekalu ulikuta sanamu za Dagoni, miungu mbalimbali. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 19, kulikuwa na mungu mke wa Efeso alikuwa anaitwa Artemi. Huyu alikuwepo hata kwenye mahekalu ya wale wapagani. Kwa leo hii ukikuta jengo lolote la ibada kuna sanamu, basi ujue hiyo ni imani ya kipagani. Jambo la hatari zaidi, Mungu wa kweli hayupo, Yesu Kristo hayupo, hakai kwenye hekalu lenye sanamu, yeye hapatani na sanamu kamwe. Sasa wewe ambaye unang'ang'ania kuabudu kwenye jengo lenye sanamu, elewa kwamba unapoteza gharama, unatumia muda wako, lakini siku utakapotoka kwenye huu mwili, usipotii leo sauti hii na kufanya maamuzi yatakayopelekea kuokoa roho yako, basi siku utakapotoka katika mwili ndio utauelewa huu ujumbe. Lakini sasa koma, sema wenzangu watanionaje, ona kufanya hivi wenzangu watanionaje, lakini elewa siku ile utaitwa peke yako. Wokovu ni swala la mtu peke yake. Ni kama vile binti anapoenda kutenda dhambi haagi wazazi wake, ndivyo lilivyo jambo la kiimani. Leo hii mahali wameandika toroka uje, na watu kweli wanatoroka ndoa zao, wanakwenda mahali pa dhambi. Basi unaweza leo ukatoroka, ukamtoroka adui, ukatoroka mahekalu yake, ukatafuta ni wapi jina la Bwana linaitiwa katika kweli yote. Wapi wanamwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli. Yohana 4:22. Walio wa Kristo, yani Mkristo ni mtu anayemwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli, kwa imani, hatumii kinyago chochote. Ukiona mtu anatumia kinyago, huyo sio Mkristo, ni mpagani. Yani anaendeleza ule upagani ulioingia kwenye Ukristo wakati wa amri ya Mfalme Konstantino na ukaendelezwa hadi leo kwa kivuli cha tunamwabudu Yesu Kristo au sanamu za Yesu. Lakini pia neno la mwisho aliniambia ondoka hapo unapoabudu. Maana yake ni nini? Ni kusema Bwana Yesu aliniambia nitoke katika imani yangu ya Kikatoliki. Katika ule ushuhuda nimeshuhudia sana. Hii sauti ilinitesa kwa muda mrefu. Lakini mara baada ya wazazi wangu 2001 mwishoni, mzazi wangu ambaye alikuwa amenilea na ndiye niliyemfahamu, mama yangu mpendwa, alifariki. Na hapo sasa ikawa kwangu kama ni giza, ni sijui nitaenenda vipi.
Na siwezi kusahau yale matukio. Ni vitu ambavyo ni maisha yangu halisi. Watu wasije wakafikiri labda ni kubuni. Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 8 mama yangu alifariki, na tarehe 17, 18 basi alifanyika maziko. Kwa kuwa alikuwa ni mwalimu, basi ningekuwa na zile picha ningeweza kuonesha, lakini ninakumbuka hata wale wanafunzi ambao siku ile walikuwa angalau watufariji. Namkumbuka dada yangu moja, huyu alikuwa ni dada yetu mkuu pale shule ya msingi mwaka ule. Nakumbuka alikuwa anaitwa Aneti Kayombo. Kwa wale wa pale kijijini nikisema binti wa Shabani watakuwa wanifahamu, wanamuelewa vizuri sana. Sijajua sasa hivi yuko wapi. Mungu ambariki. Lakini alikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Renato Sinyoni, na mimi hawa ndio ninaowakumbuka walikuwa ni head girl na head boy wakati ule. Ndio hawa walikuwa wanajaribu kutufariji, lakini ni ngumu kidogo, ni ngumu sana, lakini Bwana alitutia nguvu na tukapita kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ilikuwa mazingira kama hayo, na hao pia nilikuwa nao, na hata hao pia wangepata nafasi kutana hii video watatuambia hili tukio la kwenda kubusu msalaba mkuu lilifanyika, na wao pengine tulikuwa wote, kwa sababu tulikuwa tunasoma shule hiyo moja, wao wakiwa darasa la 7, sisi tukiwa darasa la 6. Kwa hiyo sauti iliniambia ondoka, maana yake niondoke katika imani yangu niliyoipenda sana, nikiwa ninajiandaa kwenda kusomea, kufanya mitihani ya mito na baadaye kusomea upadri, ili nitimize lile ndoto ambayo kwenye ushuhuda nilisema nilitokea nikiwa mtoto mdogo, na nikamwambia mamangu asubuhi nilitokea kwa mfululizo mara tatu kila baada ya miaka mitatu mitatu. Sasa hilo neno liko hata nawe tena ukilisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Naomba nikusihi sana ndugu yangu Mkatoliki, popote unaponisikiliza, soma sana hili andiko, ingia kwenye maombi, omba, mwambie Roho Mtakatifu akuambie maana yake ni nini. Lakini mimi nitatangulia ili kukurahisishia kusoma. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 18 ule mstari wake wa 4, anasema hivi: kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Pendwa msikilizaji, ujumbe huu ni mzito, ndio tafsiri ya ule ujumbe ambaye Bwana Yesu aliniambia niondoke. Lakini pia hata ukisoma hiyo Wakorinto nilianza kuisoma ile Wakorinto wa pili 16 mstari wa 16 hadi wa 18, anasema ondokeni, mtakapoona unajisi umeingia madhabahuni, basi ondokeni, jitengeni nao. Kwa hii sauti Bwana Yesu hakunifundisha hivyo kiunaganaga, kwa sababu nilikuwa sijui neno la Mungu. Nilikuwa nimefundishwa tu kuijua katekisimu pamoja na misale ya waumini na vitabu vingine nilivyofundishwa, lakini sikufundishwa neno la Mungu. Lakini ujumbe huu unakuja kwako leo, ondoka kwake. Kwa nini anatumia umoja? Kwa sababu mkuu wa hiyo imani ni mmoja kwa cheo chake, wengine wote ni wasaidizi wake. Sasa huyu ameanza kufunuliwa vizuri kuanzia Ufunuo sura ya 17. Kaisome vizuri Ufunuo sura ya 17. Na Ufunuo 18 ni mwendelezo wake na agizo la Mungu. Mungu anakusii leo kwa machozi, ondoka kwake. Hata ile sanamu imetoka kwake, anaikabidhisha ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, mpaka mtu wa mwisho ni mshirika wa mwisho. Kwa hiyo anajua anachokifanya, lakini washirika wengi hawajui. Bado tunaamini ni Wakristo na tunatumainishwa tunaenda mbinguni, lakini ukweli sivyo hivyo jinsi ilivyo. Ndio maana Bwana Yesu kwa kunipenda aliniambia niondoke. Haikuwa rahisi kwa kuwa ni imani niliyoipenda. Baada ya kufariki mama yangu, wale makatekista wangu walionipenda sana, namkumbuka katekista AKA alikuwa anaitwa Kufyeka John Kayombo, ni mzee sasa, na vijana wake wasaidizi wake alikuwa Petro Nyoni, alikuwa pia katekista mwingine anaitwa Stanislaus Nkondola, lakini huyu nilipata kusikia kwamba alimaliza mwendo, lakini pia alimaliza vibaya. Achana tu na kuwa kwenye ile imani, lakini pia alijidhuru.
Na katika moja kati ya masomo tuliyofundisha tulisema mipango mikakati ya kuzimu kupeleka watu wengi jehanamu ni kumpeleka mwanadamu katika majaribu magumu au afanyiwe jambo gumu, alafu mwisho wa siku ajidhuru labda kwa kunywa sumu au kujinyonga. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, hata kama utatendewa jambo baya kiasi gani, sijui umebakwa na video yako imerushwa hadharani, tafadhali usijinyonge, usijidhuru, usijihukumu. Hata kama umefanya dhambi, umetoa mimba, umeua, usijihukumu mpendwa. Bado nafasi ya kutengeneza ipo mbele za Mungu. Usijihukumu. Hakuna anayejinyonga, hakuna anayekunywa sumu anaenda mbele za Mungu hata mmoja. Yuda, hiyo ni roho ya Yuda. Siku ya hukumu kuu tutakusanyika watu wa vizazi vyote. Kasome Ufunuo sura 20 kuanzia mstari wa 11. Yuda utamuona hataingia mbinguni. Yuda angetubu, Yuda angesamehewa. Tubu, usijidhuru mpendwa. Kwa hiyo ninaenda kutamatisha ujumbe wangu leo wa maneno matatu ambayo mimi yalikuwa ya ajabu kwa sababu sikuyasikia kabla, ambayo ni sauti ilisema na mimi, na sasa ninaamini ni Bwana Yesu alisema na mimi, kwa sababu hiyo sauti baadaye wakati wa wokovu wangu pia ilijitokeza, na ninaamini Yesu. Shetani hawezi kukuelekeza wema tu mpaka hatua ya mwisho uokoke, la hasha. Shetani kama mizimu atajifunua hapa, anaanza kukuonesha jema, anakuonesha tumeweka hela sehemu fulani, unaumwa sana yeye. Ni wagonjwa wanaleta wao magonjwa, unaumwa sana. Anatokea anasema sisi ni mizimu ya babu yako, nenda sehemu fulani kachimbe mzizi mti fulani utapona. Kweli ukifanya hivyo unapona, lakini anafanya hivyo mwanzoni geresha ili uamini kwamba shetani anasaidia. Sio shetani, wewe ujue ni babu yangu aliyekufa mwaka juzi, mzimu wa shanga wa bibi unanisaidia, unaniongoza, ili iwe rahisi baadaye atakapokuambia uanze kufanya makufuru uwe umeshaamini na usiache. Kwa hiyo naomba nikusihi sana mpendwa, hii ni sauti naamini ni sauti ya Yesu Kristo, kwa sababu alivaa uhusika wake. Anasema hapo unapoabudu mimi sipo, na anayeabudiwa ni Yesu peke yake. Mmoja asije akakwambia kuna utatu. Ni Yesu peke yake, Mungu mkuu, mshauri wa ajabu, Alfa na Omega. Amejitambulisha hivyo mara kadhaa. Kwa naomba nikusihi sana mpendwa, hayo ndio maneno matatu Bwana Yesu aliniambia nalipokuwa katika dini yangu niliyoipenda sana, dini ya Kikatoliki. Aliniambia niondoke, kile ninachokiabudu pale sio Yesu. Halafu akaniambia pale mahali ninapoabudu yeye hayupo. Kanuni iko hivi, imani yoyote mnapohalalisha dhambi, hata kama Mungu aliipenda kiasi gani, Yesu aliwapenda kiasi gani, anawaletea waonyaji. Mkishupaza, mkiendelea na hiyo dhambi, uso wa Mungu au yeye anawaacha, anaondoka. Kwa imani hiyo ilipohalalisha tu ibada za sanamu, Yesu aliondoka, hayupo tena, hayupo. Jambo la pili, kwa mfano mambo mengi sana, lakini hivi karibuni mmesikia tangazo la kuhalalisha ndoa za mashoga. Ndio ile chukizo Yesu alisema, tukapoona chukizo la uharibifu limekaa mahali pasipolipasa, dhambi imehalalishwa madhabahuni, basi hapo Mungu anaacha, kama vile Wayahudi walivyokuwa wamewapenda uzao wa rafiki zake yake Ibrahimu, lakini siku alipomwasi aliwaacha na wakapigwa na maadui zao, hata kuuawa, hata kutekwa pia na kwenda utumwani miaka mingi. Ndivyo ilivyo leo. Kwa hiyo usijivune shupavu wa dini, la hasha. Dini yoyote, dhehebu lolote, hata haya yanayohubiri wokovu leo hii. Wokovu ulianza vizuri sana miaka 90, lakini leo hii wokovu makanisa, 98% ya makanisa wokovu ni wokovu wa bandia. Ndio maana wameruhusu mapambo, wameruhusu mawigi, marasta, rangi za midomo, wameruhusu kujipamba kama Yezebeli, wamemruhusu na Yezebeli kuingia kanisani. Leo wanawake wanaenda kanisani wamevaa suruali, kwenda kanisani umevaa suruali, maana umeenda kanisani uchi. Leo wanawake wanakwenda, Biblia inakataa mwanamke asiwe mchungaji, lakini leo hii kuzimu imefanikisha kuingiza. Kwa hiyo makanisa mengi leo hii yapo, lakini Yesu aliuliza, je, atakapokuja mwana wa Adam ataikuta imani duniani? Alimaanisha sio kuimba mapambio. Kuimba waimbaji si wengi, mnaona leo wengine wanakatika hadi kama nyimbo za mataifa. Leo waimbaji wengine wa Injili, ukichukua wimbo wa alioimba wakati huo wale waimbaji wa Kongo wale, bwana mmoja na mkubwa alikuwa na kakichwa kadogo, sio ni Pepe Kalle, sio Na huyu mwimbaji leo anasema si utamu, ukiweka pale kwa mtu asiyejua kabisa, asiyemjua yule mwimbaji na huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili, ukimuuliza kati ya hizi nyimbo mbili upi ni wimbo unaambia unafikiri ni wimbo wa Mungu, atakwambia ni Wapepekane ndio wimbo wa Mungu, na sio huyu anasema sio nani Facebook na nini. Nyimbo nyingi za Injili leo ni za kuzimu. Acheni. Na unaposikiliza nyimbo za kuzimu zinakunajisi, na shetani ataidai na roho yako siku ile utakapotarajia kuingia mbinguni. Hautaingia mbinguni, bali utaenda kuchomwa moto. Kwa hiyo ni hayo maneno matatu, naomba nikusihi sana ndugu yangu Mkatoliki, sijaja kwa ajili ya kukutukana. Kwa hiyo naomba nafasi ya comments iko wazi ili kila mmoja asikilize ujumbe. Kama una maswali uliza ili tupate kuelekezana. Lakini ukitaka kutukana, tukana. Tuko kwenye kipindi cha neema. Mmoja aliwahi kumtukana Mungu kipindi cha kifo cha rais aliyempenda. Sijui kama alipata hata mafua. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatukana sana. Alitukanwa Yesu, hakulipiza kisasi. Kwa nini? Kwa sababu ghadhabu ya Mungu imetulizwa sasa. Siku ya hukumu, Bwana anasema dunia ya sasa na mbingu zimewekwa, zimetunzwa kwa neno la ahadi mpaka siku ya hukumu. Bwana atahukumu ulimwengu kwa haki. Kwa hiyo unaweza ukatukana matusi, lakini ujumbe huu haujaletwa kwa ajili ya chuki, kwa ajili ya dharau, kutukana imani ya mtu, lakini nimeleta kile ambacho Bwana Yesu kwa miaka mingi alisema ndani yangu kwa sauti, mwanzoni kwa sauti ya upole, lakini hatua ya mwisho iligeuka kuwa sauti ya ukali ambayo hakuna namna niliweza kustahimili, ikanilazimu ninyoshe mikono. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, subscribe channel hii, kwa sababu sehemu ya pili nitakuambia kwa nini Bwana Yesu aliniambia nitoke katika imani yangu ya Kikatoliki, imani niliyozaliwa huko na imani ambayo nilikuwa nimeiamini sana, kama vile nilivyofundishwa nikajua ni kanisa la kweli, kanisa la mitume na ni kanisa takatifu. Bwana Yesu alinifundisha akaniambia niondoke. Kwa nini? Naomba nikukaribisha sana katika sehemu nyingine. Ndio maana naomba ni usubscribe channel hii na usikose kushare kwa ndugu, kama unampenda ndugu yako, hata kama yule ambaye anasali sana, basi naomba zawadi yangu kwake ni wewe kushare hii video kwake. Bwana atakubariki. Mbinguni kunakuwa shangwe kubwa unaposababisha roho ya mwanadamu mmoja kutoka katika njia ya maangamizi na kuingia katika njia ya uzima. Kwa hiyo naomba nikukaribishe sana, nikusi subscribe, halafu nikukaribishe katika sehemu nyingine ya ujumbe huu ambao Bwana Yesu amenipa, ameniambia pia niulete kwako, niulete kwa ulimwengu mzima, wale watakaosikiliza, wale waliojaliwa kukutana na ujumbe wakakutane nao ili wakabadilishe hatima ya maisha yao. Mbinguni hauendi kwa jina lako, mbinguni hauendi kwa kuwa ulikuwa ni mshika dini, lakini mbinguni utaenda ikiwa ulikutana na kweli, yani Yesu Kristo, na ukafanya yale mambo ya msingi Bwana Yesu ameagiza. Naomba nikukaribishe sana katika channel hii. Subscribe kwa kugusa alama ya kengele au neno subscribe chini ya video. Alafu usiache ku like, usiache pia kushare. Kadri unavyo share ndivyo inawafikia ndugu wengi, na wengi watapata kubadilisha njia zao kama Bwana atakavyo wasihi. Shalom, shalom. Bwana akubariki sana. Karibu katika part 2 ya mwendelezo wa somo hili.